Mtu mmoja amekufa mkoani Mwanza baada ya mvua kubwa kunyesha hapo jana na kusababisha maafa katika mji huo, huku mwanafunzi wa kidato cha nne aliyekuwa akienda shuleni kwa ajili ya mitihani kusombwa na maji na hajulikani alipo. Meneja uwanja wa ndege mkoani humo Esther Madare amesema safari za ndege zilisitishwa kwa muda kutokana na mvua hiyo. Mwandishi wetu Amicus Butunga ana taarifa zaidi.
Hivi ndivyo hali ilivyoonekana baada ya mvua iliyonyesha kwa muda wa saa 5 jijini Mwanza, ambapo imesababisha mtu mmoja mwendesha pikipiki maarufu kama bodaboda kufariki dunia, huku mwanafunzi wa kidato cha 4 Zainabu Shabani kusombwa na maji na hajulikani alipo. Kamanda wa polisi Charles Mkumbo anafafanua.
Bodaboda moja ambaye alikuwa anaendesha pikipiki MC 861 AHA aina ya Sunlight akiwa amepakia abiria wawili ambao walikuwa wanafunzi wa sekondari waliokuwa wanaenda kufanya mitihani. Basi maji yalimzidi na kuweza kuanguka, lakini kwa bahati nzuri wale wanafunzi wawili waliweza kuokolewa, lakini yule bodaboda aliweza kusombwa pamoja na pikipiki yake. Maeneo ya Nyamanoro, mtoto aitwaye Zainabu Shabani, huyu ana umri wa miaka 18, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Nyamanoro. Huyu alikuwa na wenzake wakivuka mfereji ambao ulikuwa umejaa maji. Sasa katika kuvuka wenzake walifanikiwa kuvuka, yeye inasadikika kwa sababu hatujamuona au kuona mwili, aliweza kusombwa na maji. Aliweza kusombwa na maji na hadi sasa hivi hajaonekana.
Kutokana na mvua hiyo, uongozi wa uwanja wa ndege mkoani Mwanza ulilazimika kusitisha safari za ndege kwa muda wa saa 5. Esther Madare ni meneja wa uwanja huo.
Kuna mto unaitwa Kimilabagalu, umezidiwa na maji. Ulipozidiwa na maji, maji yakakata yakaingia kwenye barabara zetu za kurukia na kutulia ndege. Kwa maana hiyo hatukuwa na jinsi, maana tukapata mafuriko. Mafuriko hayo imebidi tufunge kiwanja kwa sababu ndivyo tunavyotakiwa kufanya, kwamba kukiwa kuna kitu chochote ambacho kinasababisha ndege siweze kutua, ni vyema kufunga kiwanja kwa sababu tusingeweza kuendelea na operations wakati kiwanja kimefurika maji. Kwa hiyo tulitoa NOTAM kuanzia saa 3, tukasema baada ya masaa 5 kama hali ya mvua itakwisha na tutakuwa tumemaliza usafi, basi tutafungua kiwanja.
Agustino Nduganda ni meneja wa hali ya hewa kanda ya Ziwa, anabainisha hali ya hewa ilivyo.
Kwa mwaka huu kuna hii El Nino. Kwa hiyo hizi mvua ambazo zinanyesha pia zimeambatana na au zimechangiwa na kuwepo kwa hii kitu kinachoitwa El Nino.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.